Mgombea udiwani au mgombea ubunge ambaye baada ya mchakato yeye anapita kifua mbele, nimewashinda, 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 anatukana mamba kabla hajavuka mto. Sijui naeleweka vizuri? Maana ushindi wetu unategemea umoja wetu, hakuna kutamba. Wewe uliyeshinda ndiye mwenye kazi ya kuwakusanya wale wote ambao walikuwa hawakuungi mkono na kuwataka muwe kitu kimoja katika kutafuta kura za CCM. Kwa hiyo nasema nimekuja kukemea aina ya mapepo ya namna hiyo. Na ndugu zangu, kuna watu tunatofautiana. Wanadamu Mwenyezi Mungu katuumba katika namna tofauti tofauti. Kuna mtu atapata tatizo asubuhi mpaka kufika mchana ameshasahau. Kuna mtu mwingine itamchukua siku nzima, mwingine itamchukua wiki, mwingine mwezi. Lakini ukiona anakwenda zaidi ya mwezi tena, sasa mpepo. Sawa? Kwa hiyo hawa ndugu zetu ambao walishiriki, tumeenda kuwaambia jamani, sasa nani yale mazoezi yamekwisha, tunaingia kwenye mechi, tuungane tuwe kitu kimoja. Bado anaonekana hachangamki changamki. Tuendelee kusema naye, kusema naye, kusema naye. Lakini baada ya mwezi umeisha, wewe bado tu umenuna pepo. Nimeeleweka vizuri? Na hilo ndio ambalo tunakuja kulikemea, kwa sababu ni pepo ambalo ni baya kwa ushindi wa CCM. Lakini kuna wapambe. Wapambe. Wakati mwingine mgombea aliyeteuliwa na ambaye hakuteuliwa hawana shida, hawana tatizo. Jamani, na mimi haya ninayowaeleza, mimi na experience nayo. Mimi nilikuwa mbunge wa Kigoma mjini, sio kama mnafahamu. Mpaka mwezi wa 7 mwaka huu mimi nilikuwa mbunge wa Kigoma mjini, na kura zilitosha, mimi hazikupungua, nilishinda kwa kishindo. Lakini CCM ikasema wewe mwachie Clayton Revocatus Chipando, Baba Levo, agombee. Nimekwenda Kigoma kule, nimeita watu kama hivi wa kata zote, matawi yote, jamani, hivi nyinyi mna uchungu kuliko ni mimi? Hapana, ungeni mkono hapa. Tunataka chama chetu kishinde. Kwanza ushindi una raha moja. Mkikamata dola, manafasi ni mengi. Mimi wakati huo nimefika mahala tu wanasema sasa ameteuliwa Baba Levo. Kesho yake mimi nateuliwa kuwa naibu katibu mkuu. Hivi CCM oye. Si mnajua hiki cheo bado kibichi kabisa kwangu. Hata mkiniona kama sifitifiti ujue bado sijakaa vizuri. Maana uteuzi wenyewe hauna hata mwezi. Maana mimi mpaka wakati mwingine watu wakiita naibu, mimi hata sistuki. Sasa mheshimiwa nageuka. Nadhani bado mbunge. Kwa hiyo nataka niseme kwamba kazi ya kuvunja makundi ambayo chama chetu kimeifanya, jumuiya ya wazazi inaunga mkono na baadhi ya viongozi wa jumuiya ya wazazi wameifanya kazi hii maeneo mbalimbali. Naamini na hapa Ileje mmeifanya kwa kiasi kikubwa ya kuvunja makundi ili kurudisha umoja tuweze kupata ushindi. Kwa hiyo wapambe na waombeni sana. Aliyegombea ameridhika kwamba mwenzie ateuliwe, we unanuna nini? Wapambe, uliyekuwa unamuombea kura tayari chama kimemteua, unapita huko, tumewaonyesha, umemwonyesha nani? Tumewakomesha, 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 unatamba. Kwanza diwani hutakuwa wewe, lakini Umekazana kutamba, unataka umharibie diwani, wenzie wanune waseme basi acha tuvivuruge. Na waombeni sana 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 sana. Makundi sasa yamekwisha.